Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kati ya matangazo kabla sijasema chochote ni kwamba leo tuna tarehe 15 ya mwezi wa mfungo tano, tunaingia muda si mrefu tutaingia mfungo sita, mwezi ambao Waislamu wote duniani wenye mapenzi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hukusanyika pamoja kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliojaliwa kuhudhuria kabla ya salatu Ijumaa walisikia maneno elekezi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba kumpenda Mtume si ombi wala si khiari ya mtu, ila kumpenda Mtume ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye imani. Muislamu yoyote anajiita na imani, lakini moyoni mwake akawa hana mapenzi ya Mtume, Mtume anasema huyo hana imani. Mapenzi yako kwa Mtume yanatakiwa yazidi unapompenda mwanao, yazidi unapopenda wazazi wako, yazidi unapopenda watu wote. Kama vitu vingine vitakuwa na nafasi katika moyo wako zaidi kimapenzi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tambua kwamba huna imani. Haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani yake. Sasa mwaka huu imeonekana maulidi ya wilaya ya Shinyanga isomwe hapa msikitini kwetu katika kata ya Mufti Simba. Kwa hiyo Waislamu wote mnajulishwa kwamba maulidi kiwilaya mwaka huu itafanyikia hapa msikitini. Sasa mtaposikia maelekezo yoyote kuhusiana na jambo hili kwa mwenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyokereketwa kununua jezi, wakereketwa kukata kadi za vyama, wakereketwa kuchangia mambo chungu mzima, basi utakapoletewa ujumbe wa kuchangia kuhusu mtume wako alafu nafsi yako ikaumia, jituhumu kwamba hujafikia level ya kuwa mu'min, kwa sababu haiwezekani jezi iliyo na thamani kwako kuliko nani? Kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu huwa wanahangaika msimu unapofika wa kugawa jezi mpya, si tunafahamu jamani, wanavyohangaika jezi. Halafu juzi, washabiki mtanisamee kidogo, yupo bwana mmoja akasema kwamba mnatakiwa kila mmoja, wewe umevaa kanzu, umevaa koti, umevaa nini, nenda kufanya nini, umechomekea. Walitikia kuitikia? Waislamu walikuwemo hawakuwemo? Sasa anasema bado design ya mchezaji mmoja yule anapandishaga nini. Sasa sijui watafanyaje, sijui watafanyaje. Yaani Muislamu ni mwepesi kuitikia na kupenda visivyostahiki kupendwa. Anavyotakiwa kupenda ni kero katika nafsi yake. Badilika ndugu yangu Muislamu, uone kwamba jambo hilo sio la msingi kwako, ila tuhakikishe kwa zama tunazokwenda nazo, Muislamu usipojitambua na ukamtambua yule aliyesababisha wewe kuwa Muislamu, yule ambaye aliyopewa heshima na Mungu akatangazwa kuwa ni bora, wewe ukamwona si lolote si chochote, basi ujue imani yako ni bure. Kwa hiyo maulidi itasomwa hapa, Waislamu wote, waumini wa Shinyanga mjini wote tutambue kwamba safari hii tumepata heshima ya kumwadhimisha Mtume kiwilaya hapa katika msikiti wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na hiyo siku itukute tukiwa hai na salama. Ndugu zangu, kuhusu khutba, Mmeisikia ikizungumza thamani ya mwanamke aliyoipata kupitia mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ni maelekezo ya kushikwa, lakini kuna mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisaa aya 19, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Imeendelea aya hiyo, alafu na mahala akasema waashiruhunna bilma'ruf. Nakusudia kuzungumzia waashiruhunna bilma'ruf. Hili ni neno la Mwenyezi Mungu, sio hadithi ya Mtume. Mungu anasema waashiruhunna bilma'rufi. Tafsiri kwa Kiswahili maana yake ni kwamba kaeni na wake zenu kwa wema. Kinyume chake ni nini? Msikae na wake zenu kwa uovu au kwa ubaya. Kama ilivyopitia khutba, mwanamke ni mtu wa kuthaminiwa sana. Mwanamke ni mtu mzuri sana, lakini mwanamke ni mtu mbaya sana. Mpaka sisi kuwepo msikitini humu na kuswali na kusikia mawaidha ni kwa sababu ya wema wa nani? Wa mama zetu, ambaye ni nani? Ni wanawake. Kwa huruma yao na upendo wao, kina mama walivumilia wakapata shida kulea ujauzito kuanzia mwezi wa kwanza mpaka kujifungua, mpaka kunyonyesha, mpaka kuwa kwenda mashuleni, mpaka tulivyo, ni kwa wema waliotufanyia nani? Mama zetu. Hawa mama zetu ni mama wazuri, walio hai Mwenyezi Mungu awape mwisho mwema, waliotangulia Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Ni sisi hawa hawa tulio hai ndio tunaoshuhudia wale kina mama ambao sio wema. Tunasikia kuna watoto wametupwa. Siku moja natoka nyumbani kwangu huko nakuja kufika hapo kwenye dampo hapo makaburini, nikaja nikakuta kuna watu wengi wamezunguka kwenye kile kihuba kile. Kuna nini hapa? Kwenda kusogea na kuja kukuta vitoto viwili vipacha mimba imeharibiwa, vimetupwa pale, na nyembe na sindano na nguo zile zijifutia viko pale. Huyu mama sio mama mzuri. Kwa hiyo mama ni mzuri, ishi naye kwa wema. Mwanamke anaweza akafanya lolote na mtu yoyote asijue. Jifanye mjanja tu, ukija unamtukana, unamdhalilisha, unampiga magumi, unampiga mateke, lakini akiamua siku moja tu akachukua kakipande tu kadawa akakuwekea kwenye mboga, utatoka eh? Utatoka? Lakini pamoja na kumpiga unamjeruhi, bado asubuhi mama huyu anaamka anakuchemshia maji na anakuambia mume wangu maji yako tayari, na usiku umemdunda. Ndivyo sivyo wazee? Maana kuna wengine humu ni ngumi mikononi. Mama huyu pamoja na kumdunda na kumpiga na kumdhalilisha, ukirudi mchana unakuja kukuta chakula kipo tayari na unakula unashiba. Pamoja na kumpiga unakuta nguo zimefuliwa, zimenyooshwa, unavaa nguo safi. Mama mwanamke, waashiruhunna bilmaruf, wana mambo mengi wanatufanyia ya ihsani makubwa ambayo sisi hata theluthi yake hatuwezi kufikia wema wa kina mama kwa sisi wanaume. Hakuna mwanaume aliyojizaa wala hakuna mwanaume aliyomzaa mwanaume mwenzake. Sisi wote tumezaliwa na nani? Na kina mama. Sasa Mungu anasema waashiruhunna bilmarufi, ondoka na kauli ya Mungu, eshi na mwanamke kwa wema, eshi na mwanamke kwa mipango mizuri, zungumza na mke wako kwa kauli nzuri, samehe na kupuuza changamoto ndogo ndogo unazofanyiwa na mke wako. Ukikazia sana, ndugu yangu, yeye ndiye anayekupikia unachokula, hawezi kushindwa kukinga haja yake ndogo, ndio ikawa Maji ya kuchemshia mboga unakula wewe, na utakuja na utakula mboga hiyo. Lengo tu amechukia, basi angalau akulishe visivyostahili kula. Hawezi kushindwa kukinga haja yake kubwa akaichanganya kwenye mboga au kwenye chakula na ukala. Lengo ukomeshe, na yeye anakula kizuri, anakuwekea kile cha kuchanganya vitu. Anaweza kushindwa kufanya hivyo? Haya ni mambo tu madogo madogo, lakini anaweza kwenda mahala popote akachukua sumu na akaiweka. Yani akiamua mama anaweza akakutoa wewe na familia yake yote kwa siku hii moja. Mmekutanika pale, chakula mnakula usiku kwenye mahotpot yale, kaweka kila kitu, mnakula wote na wote mnaamka mmekufa. Ana uwezo kukimbia na kufanya jambo, akaondoka akaenda mahala popote. Kwa hiyo wewe mwanaume, ile arrijalu qawwamuna ala nisai ina maana kubwa na falsafa yake ni kubwa, lakini waashiruhunna bilmaruf, muishi na wake zenu kwa mipango mizuri, lugha nzuri. Akikukosea msamehe, sikiliza, muonye, muelekeze, kwa sababu wao ni wanafunzi wetu pia. Waelekeze, muelekeze unataka nini, muelekeze hutaki nini. Lakini narudia tena hili neno waashiruhunna bilmarufi, Mungu anajua, Mungu anajua. Tumeshasikia wengi wameuawa na wake zao kwa sababu hiyo ya kupiga, kudhalilisha. Kwenu mlikuwa na nini nyinyi? TV si umekuja kuiona hapa kwangu? Si mlikuwa mnalala chini nyinyi? Ili godoro sijui la nchi ngapi simekuja kulelea kwangu? Samaki mmekula nini nyinyi? Sato lini mmekula kwenu nyinyi? Anadhalilisha. Kuna watu wana lugha mbaya mno. Mwanamke unamwambia haya maneno, ndugu yangu, kama una tabia hiyo, kuanzia leo hii acha, jirekebishe, kuwa mpole, utapata ile hisia ya Mungu aliyosema litaskunu ilaiha. Utaondoka, utakwenda Dar es Salaam wiki mbili, nyumbani umeacha milioni 20 kwenye draw, utakuwa huna mashaka yote kwamba utarudi na utazikuta. Lakini umemdunda leo, umemvunja na mkono, alafu kesho unaenda Dar es Salaam na ndani kuna milioni 20, utazikuta? Utazikuta? Huwezi kuzikuta. Kaeni na kina mama kwa akili sana, bilmarufi, kwa akili sana. Mnaweza mkafanyiwa lolote, hata kama unyanyue vyuma namna gani. Unalala usiku, yeye kaamka ana kisu chake, wewe umelala, hawezi kushinja usiku. Ili shingo lina chuma hapa, si nyama tu. Anaweza akapita yule jamaa wa kunoa visu na mabeskeli wale kwenda kunoa mapanga nini mabuchani, akakinoa vizuri akakiweka vizuri. Wewe umelala unajipinduka tu, anaona hapa imekolea kabisa. Ndipo mahala ambapo anachukua kisu kwa nguvu na anapitisha kwenye shingo lako, na utakuwa huna namna yoyote. Mama anaweza hayo. Eshini na kina mama kwa akili sana, na mwafanyie wema sana, ili kupunguza. Tunawafanyia mabaya mengi wake zetu, lakini wanastahimili, wanavumilia, hawana namna ya kutufanya kwa sababu ni kina mama. Lakini sisi uvumilivu wa kina mama kwa wanayotufanyia huwa hatuna. Sasa kwa haya machache, ndugu zangu, kwa mujibu wa khutba, ni kweli Uislamu ndio umekuja kumpa hadhi mama duniani. Kabla Uislamu kulikuwa hakuna thamani ya mwanamke. Hapo hapo Maka, mushirikina wale Makuraishi walikuwa wanacheza kamari kupitia kina mama wajawazito. Mama akionekana ni mjamzito, anatoka kwenye familia hohe hahe, wanacheza kamari. Tajiri huyu anasema hii mimba ina mtoto wa kike, na huyu anasema hapana, hii mimba ina mtoto wa nini, wa kiume. Tupande dau, akiwa ni wa kike nitakupa kiasi fulani, akiwa kiume nitakupa kiasi fulani. Basi fikia hatua ile mama enzi hizo, mpaka nafikia hatua wanamchana tumbo ili waone mtoto aliyomo ndani ni nani, Na yule kauli yake ilibahatika kusema ndiye, anapata fedha kutoka nani? Kwa mpinzani wake. Enzi hizo Saidna Omar anasimulia, baada ya kukutwa siku moja analia sana, sahaba Mtume alilia sana mpaka nguo ikaloa jasho, ndevu zake zikaloa jasho. Halafu baadaye, baada ya kulia, akaonekana anacheka sana, ana furaha kubwa mno. Watu walishindwa namna ya kumwendea wakati analia kwa sababu ya tabia za nani? Za Omar, walihofu. Lakini baadaye, baada ya kucheka na kupumzika, akamuuliza ni kipi kilichokuwa kinakuliza na kipi kilikuwa kinakufurahisha, ni kipi kimekufurahisha baada ya kulia? Akasema, nakumbuka kabla sija Muislamu, enzi za ujahili, nimewahi kumzika binti yangu akiwa hai. Sahaba nani huyu? Wa Mtume Saidna Omar. Kazaa mtoto wa kike, na enzi hizo mtoto wa kike katika familia ni najisi, ni uchuro, sijui ni vitu gani. Kama ilivyosema khutba, Saidna Omar akaenda nyuma nyumba yake akachimba shimo kubwa, akamchukua binti yake akaja akamweka ndani ya shimo lile, akachukua koleo na kwanza fanya nini? Kumfukia. Mtoto anajua baba hana anachokijua, maskini. Baba anafukia, mtoto anasema na baba yake, anacheka na baba yake. Mtoto kafukiwa mpaka mchanga umemfikia tumboni, mikono haijafukiwa, ndevu za Omar zikapata vumbi ile. Mtoto anachukua mkono anamfuta vumbi nani? Baba yake, wakati anazikwa, anachimbiwa, anafukiwa akiwa hai. Anasema hilo halikunipa huruma mimi kwa mwanangu, halikunipa huruma, nikamfukia mpaka akafa. Lakini kinachonifurahisha ni baada ya kuingia katika Uislamu, yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu kwa walioamini na kutenda matendo mema, haya yamenipa faraja kubwa. Sasa kwa mifano hii miwili itoshe kuonyesha namna gani enzi hizo mwanamke hakuwa na thamani. Watu walikuwa wanacheza kamari kwa kuchana matumbo kina mama wajawazito, watu walikuwa wanafukia watoto wao wakiwa hai. Mmoja kati ya hao ni kisa Saidna Umar, kwa ufupi sana, alilia sana baada ya kuona kamuua mwanaye kwa kumzika akiwa hai bila huruma, wakati mtoto alitambua heshima na upendo kwa baba yake, akawa anamfuta vumbi usoni wakati wa kumfukia. Hilo Omari hakujali wala hakuwa na huruma. Lakini sasa kutokana na mafundisho ya Uislamu hafanyi hivi mwanamke, ila amefanyiwa yale ambayo Mungu ametutahadharisha tusifanyie kina mama. Ndio mara nyingi kina mama wanachukua maamuzi ya namna hiyo. Kwa insha Allah Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bilma'rufi. Hii aya, kipande cha aya tuunganishe na hotuba yetu ya leo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.